Nidanganya.
You are a married man.
Wewe ni mtu ambaye ameoa.
And when you go to the office, when your wife is not there, and you call your secretary,
Na ukienda kwenye afisi, mke wako kama hayuko, na unaita yule secretary wako, katibu wako, darling,
katibu wako, darling, nisaidie file number 1.
nisaidie faili nambari ya kwanza.
Sweetie, niletee chai ya majani tu.
Sweetie, niletee chai ya majani tu.
Sweetie, since when did an office girl become your wife unaita ye sweetie?
Sweetie, tangia lini msichana wa afisi alifanyika mke wako na muita sweetie?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
By the fruits you will know the tree.
Kwa matunda utajua mti.
How can you call? And you know, it always irritates me.
Na unajua huwa
A secretary anamuita sweetie.
katibu anamuita sweetie,
A staff mate anamuita darling.
staffmate anamuita darling.
Until I'm like, excuse me.
Kisha
Kwani we ni choo ya municipal? Mnajua choo ya Kanjo?
kwani wewe ni choo ya kanjo?
Mnajua choo ya Kanjo?
Unajua choo ya kanjo?
Mtu atoke Masaku aingie ndani. Atoke Thika aingie ndani. Na Wanyadorera. Kwani we ni choo ya municipal? How can you call everybody sweetie?
Unawezaje kumuita kila mtu kipenzi chako?
Worst of it all, bado anaenda kuguza yeye.
Mbaya zaidi, bado anaenda kuguza yeye.
And you are married.
Na umeoa.
That is the fruit.
Hiyo ndiyo tunda.
You can't lie to me.
Hauwezi ukanidanganya.
You cannot lie to any other person.
Hauwezi danganya mtu yeyote mwingine.
You cannot lie.
Hauwezi ukadanganya.
The fruit is right there.
Tunda liko papo hapo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Make a tree good, and the fruit will be automatically good.
Fanya mti uwe mzuri na matunda yatakuwa mara moja yatakuwa mazuri.
Because an orange cannot come out of an avocado.
Maana machungwa haiwezi toka kwa mti wa avocado.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Hayo ni mazinga umbwe.
Hayo ni mazingaombwe.
It will be on all the news outlets.
Itakuwa kwenye news zote kila mahali.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Make a tree good, and the fruit will automatically become good.
Fanya mti uwe mzuri na matunda yake mara moja itakuwa mazuri.
The way you talk to your customers,
Unavyoongea na wanunuzi wateja wako,
wateja wako, I know they are good, they have come.
najua ni wema wamekuja,
But they should know I am Mama Lumala.
lakini wanastahili kujua kwamba mimi ni Mama Lumala.
Yes, they need to know.
Ndio wanastahili kujua.
They cannot just come because it's customer and hug me.
Hawawezi tu kuja kwa sababu yeye ni mteja lakini kisha wanikumbatie.
Hapana. There must be a boundary.
Hapana. Lazima kuwe na mpaka.
If you're getting me, just wave at it.
Kama unanipata unaweza punga tu mkono.
Make a tree good,
Fanya mti uwe mwema na matunda yatakuwa mara moja.
and the fruit automatically. Genesis chapter 6.
Mwanzo sura ya 6.
Remember, we are identifying the wickedness that is always. Vita tunapigana ni za uovu ndani ya mioyo yetu.
Kumbuka tunatambua ile uovu ambao kila mara iko, uovu ambao unatokana ndani yetu.
You cannot go around hugging all the girls who sell tea all here. They are very good. I love them because they are really hardworking.
Hauwezi enda kila mara ukiwakumbatia wasichana wanaouza chai hapa na pale. Ni vyema, ni wazuri sana, wanafanya kazi kwa bidii.
I love those girls.
Napenda hao wasichana wanafanya kazi kwa bidii.
They are hardworking. But what irritates me at because wewe ni furniture warandas. You know the furniture here.
Lakini kila ambacho kinanisumbua moyo kwamba kwa sababu wewe ni fundi wa randa,
Huyu akileta machunga unashika yeye.
huyu akileta machungwa unashika yeye.
Huyu akileta chai unamuita darling. Hapana.
Hapana.
Hapana, hiyo ni tunda gani?
Hiyo ni tunda gani?
What type of fruit are you giving?
Ni aina gani ya matunda ambayo unatoa?
Genesis chapter 6 from verse 5, the Bible says, and the Lord saw how great the wickedness of the human race had become on the earth.
Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani.
Somebody read that. If you have a red pen, you can even mark that.
Mtu unaweza soma hiyo, na kama uko na kalamu nyekundu unaweza hata tia alama hapo.
It says, and every inclination of their thoughts,
Inasema, Bwana akaona jinsi uovu wa wanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani, na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake
of human hearts was only evil all the time.
wakati wote ulikuwa mbaya tu.
God saw.
Mungu aliona.
Meaning, hii huwezi danganya, you can't lie to God.
Inamaanisha hii huwezi danganya, huwezi mdanganya Mungu.
And God saw, let me read.
Na Mungu akaona.
The Lord saw how great and wickedness of human race had become on the earth.
Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani,
And every inclination of the thought of human heart was only evil all the time.
na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu.
Now, this is what we are fighting.
Hivyo basi hiki ndicho tunachopigana nacho.
Because the heart of man is always, always, every inclination
Kwa maana moyo wa binadamu kila mara kuegemea kwake
of his thoughts and his heart
ya mawazo yake na moyo wake ni uovu tu.
is evil. That is now where we want to start from.
Hapo ndipo sasa tunataka kuanzia.
That's why we have war.
Ndio maana tuko na vita, kwa sababu
Because if I call you for Kesha today,
nikikuita kesha leo hii, mkesha leo hii, leo ni Jumapili na kuna kesha,
today is Sunday, and there is a K, will you people come?
je, mtakuja?
But if somebody calls you, or at a message say,
Lakini mtu akikupigia simu ama akwambia hata tume ujumbe sasa hivi,
right now, maybe you are checking a vocabulary in your phone on Google.
labda unatafuta msamiati fulani kwenye simu yako kwenye Google, umesoma tu Biblia yako,
You have just read your Bible and you want to Google what is the meaning of this inclination.
unataka tu kutazama kujua maana ya inclination ama uegemeo ni nini katika kamusi lako, na kisha ujumbe ujitokeze.
Maana in your kamusi. And then a pop-up message come. Group ya watu wa Siaya tunakutana saa 3
Group ya watu wasia tunakutana saa 3 kule Kadongo.
kwa Kadongo. Mawazo inabadilika papo hapo hapa.
Mawazo inabadilika papo hapo hapa, unaanza kupanga,
You start planning. Because hiyo ni group ya watu wa kwetu.
kwa maana hiyo ni group ya watu wa kwetu.
And what do they do there?
Na je, wanafanya nini hapo?
They drink, they dance, they never prepare for the coming of the Messiah.
Wanakunywa pombe, wanapiga densi, hawajiandai katukame kwa ajili ya kuja kwa Masihi.
But when I invite you, come, we prepare.
Lakini kwambia njoo tujiandae.
What excuse will you give me?
Je, utanipatia sababu gani?
It is very cold.
Ni kuna baridi, nitakuwa naenda kazini.
I'll be going to work. You should understand.
Unafaa kuelewa, mume wangu amefika tu kutoka Mombasani.
My husband has just arrived from Mombasa. You need to understand. The heart of man will always incline to evil and wickedness.
Unastahili kuelewa moyo wa binadamu kila mara utaegemea kwa uovu na mambo na uovu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why it is very easy to baptize somebody into sexual sin
Hii ndio maana ni rahisi sana kumbatiza mtu katika dhambi ya uasherati
than for somebody who knows that sexual sin is sin to stand.
zaidi ya mtu ambaye anajua kwamba dhambi ya uasherati ni dhambi, asimame.
Si ni kweli? It is very easy to introduce women to miniskirt.
Ni rahisi sana kutanguliza wanawake kuvaa minisketi.
That one is just one touch.
Hiyo ni mara moja tu.
Just make an advertisement.
Fanya tu tangazo kwenye runinga
Tangazo on the TV of either products.
ya hizo
Any products here.
bidhaa yoyote hapo.
You know, it shocks me, even pencil.
Inanishangaza hata penseli.
If somebody wants to announce how to use a pencil,
Mtu akitaka kutangaza jinsi ya kutumia penseli, wanaleta mwanamke ambaye ako uchi.
they bring a naked woman. You wonder, how is nakedness connected to a pencil? Pencil, yeah.
Unashangaa, je, uchi na penseli imekutania wapi?
The woman is so naked, half naked.
Mwanamke ako uchi sana, ako nusu uchi.
Kumbe they are just announcing a pencil or a pen.
Kumbe wanatangaza tu penseli ama kalamu,
Or maybe they are announcing ugali.
ama wanatangaza ugali.
Somebody, that thing alone.
Mtu hicho kitu peke yake.
Tomorrow, all women, however cold. You know, last Friday I was asking women at Kwachief, the way it is cold,
Nilikuwa nauliza wanawake pale kwa chifu jinsi kuna baridi,
me, I feel like putting on even gloves and any other thing.
mimi nahisi hata kuvaa hata glove na kitu chochote kingine,
But the devil has enslaved them.
lakini shetani amewatia kwenye
Na hii baridi, women are still walking naked.
na hii baridi bado wanatembea uchi wanawake wa mnyama.
Wa mnyama. Wacha uchi ya kidogo.
Wacha uchi kidogo, uchi wa mnyama.
Wa mnyama. Hata na hii baridi.
Hata na hii baridi.
Ni nani aliyewaroga?
Ni nani aliyewaroga?
Is it easy to remove them from there to putting on a dress?
Je, ni rahisi kuondoa kule ili wakuje wavae mavazi?
The heart of man is always, inclination of the heart of man is on evil.
Moyo wa binadamu kila mara imeegemea upande wa uovu.
That's why there is war.
Hiyo ndio sababu kuna vita.
The heart of man is always evil.
Moyo wa binadamu kila mara ni ovu,
And this is the sinful nature of man.
na hii ndio asili ya dhambi ya binadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
What does the sinful nature pose to a man at this hour?
Je, asili ya dhambi katika wakati huu inaonyesha nini binadamu?
This is what will assault your salvation.
Hiki ndicho kitakachopiga wokovu wako.
This is what will pull you down.
Hii ndiyo itakayokuleta chini.
Wacha kusema, oh, ujue our bishop Our pastor hana revival.
Wacha kusema oh, unajua Wetu, mchungaji wetu hana uvuvio.
Hapana.
Hapana.
The Bible tells me, make a tree good and the fruit will be okay.
Biblia inaniambia fanya mti uwe sawa na matunda yatakuwa mazuri.
The fruit will be good.
Matunda yatakuwa mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Just make a tree good.
Fanya tu mti uwe sawa.
If I purpose to have revival, nobody will stop me.
Nikikusudia kuwa na uvuvio, hakuna atakayenizuia.
Nobody.
Hapana, hakuna.
I have confirmed that.
Nimejua hiyo.
If I just want to move with revival, revival will come.
Nikitaka tu kwenda na uvuvio, uvuvio utakuja na lazima nitaviviwa.
And I'll have to be revived. Make a tree good, and the fruit will become good automatically.
Fanya mti uwe mwema na matunda yake yatakuwa mazuri mara moja.
Somebody clap to the Lord.
Mtu mpigie Bwana Yesu makofi.
If you are getting the point, clap to the Lord.
Iwapo unapata hizo hoja, mpigie Bwana Yesu makofi.
A man, any man created by God, born of a woman,
Mtu yeyote aliyeumbwa na Mungu, aliyezaliwa na mwanamke,
can never save herself or himself.
hawezi akajiokoa nafsi yake, awe wa kiume au wa kike.
It is up to where we are.
Hadi pahali ambapo tupo, na nadhani kwamba unakubaliana nami, kwa sababu ya uovu ndani ya mioyo yetu,
I think you agree with me. Because of the wickedness in our hearts, the sins that we inherited from our forefathers,
dhambi ambazo tulizirithi kutoka kwa mababu zetu,
you can never save yourself.
hauwezi katu kamwe kujiokoa.
If you agree with me, just wave.
Kama unakubaliana nami, tafadhali unaweza nipungia.
We need a savior.
Tunahitaji mwokozi.
We need a savior.
Tunahitaji mwokozi.
We need the Messiah.
Tunamhitaji Masihi.
You can never save yourself
Hauwezi ukajiokoa nafsi yako katika hali yako.
in your condition. We need a savior.
Tunamhitaji mwokozi.
Now you see the gravity of Christ Jesus coming,
Ya kwamba unaona uzito wa Kristo Yesu kuja
and humanity without a savior,
ya binadamu pasipo na mwokozi,
all these people will head into the lake of fire.
watu hawa wote wataelekea kwenye ziwa la moto.
Ziwa la moto. All mankind, the 8 billion people,
Wanadamu wote mabilioni bilioni 8
will head into the lake of fire.
watatumbukia katika ziwa la moto pasipo na Masihi.
Without the Messiah, then everybody will just go to hell.
Basi kila mmoja ataelekea tu jehanamu.
And that's why when John, when he went at the throne and he saw the throne of God, he fell down as dead.
Na ndiposa wakati Yohana alipoenda pale kwenye enzi na kisha akaona enzi ya Mungu, akaanguka chini kana kwamba amekufa.
And when he learned that there was nobody who was able to take the scroll
Na alipojifunza ya kwamba hakuna aliyekuwa anaweza kuchukua ile gombo
and open the seals thereof,
na kufungua lakiri zilizokuwemo, aliomboleza, alilia, kwa sababu pasipo na mwokozi
he wailed, he cried, because without a savior, everybody, any human being
kila mmoja, wanadamu wote wanaelekea jehanamu.
is headed to hell. Precious people, I think now we can go back to where we were.
Watu wabarikiwa. Nadhani sasa tunaweza rejea mahali ambapo tulikuwa.
I've just given you a summary of what the mightiest prophet of the Lord told us
Nimewapatia tu ule muhtasari ya kile ambacho manabii Bwana walichoweza kutuambia
and the urgency of the coming of the Messiah
na ule udharura wa kuja kwake Masihi
and the condition of the heart.
na hali ya moyo kila mmoja,
Every person, the condition of the heart of man,
hali ya mioyo ya wanadamu wote
it is well explained right here.
imeelezewa vyema kabisa papa hapa.
And then the question becomes, how can we escape?
Na kisha swali inafanyika kuwa, tunawezaje basi kuepuka?
How can we come out
Tunawezaje kutoka nje
and now be born again
na sasa tuokoke vizuri
and prepare for the coming of the Messiah?
na tujiandae kwa ajili ya kuja kwake Masihi, ili kama tuwe kanisa hili ambalo linaishi na Masihi milele,
So that we be this church that lives with the Messiah forever, that will live eternally with the Messiah.
ambaye itaishi na Masihi milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Then we go back to the role of the Holy Spirit.
Na kisha tunarudi katika zile
Wajibu wa Roho Mtakatifu.
wajibu wa Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu.
Kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipotumwa kwetu, he had a role.
Roho Mtakatifu alipotumwa kwetu alikuwa na kazi, ako na kazi, na hii kazi, ako na kazi hii hadi unyakuzi.
He has a role. And this role, he has this role until rapture. After rapture, the Holy Spirit will not be there,
Baada ya unyakuzi Roho Mtakatifu hatakuwepo,
because the church will not be there.
kwa sababu kanisa halitakuwepo.
Be careful, Church of Christ.
Makinikeni kanisa la Kristo.
A day is coming when the mighty Holy Spirit will not be available.
Siku inakuja ambapo Roho Mtakatifu mkuu hatakuwepo tena, maana
Because the church is the tabernacle, the temple of the mighty Holy Spirit.
kanisa ndilo hekalu la Roho Mtakatifu.
When rapture happens, the temple of the mighty Holy Spirit will have been taken away.
Unyakuzi hekalu la Roho Mtakatifu atakuwa amenyakuliwa pia, na hivyo dunia yote nzima itakuwa hapo pasipo Roho Mtakatifu.
And so the entire world will be there without the mighty Holy Spirit. There was a song we used to sing down there.
Kuna wimbo ambao tulikuwa tunaimba hapo huko chini.
Nachungulia karobo inayopima mioyo ya Roho Mtakatifu, Roho karibu kwenda, Roho ina machozi ya kulilia mioyo isiyobadilika, Roho karibu kwenda. Tenzi za kitambo. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a time that is coming
Kuna wakati ambao unakuja
when the Spirit of the Lord will not be there.
ambapo Roho wa Mungu hatakuwepo duniani, lakini sasa hivi
But right now, He is available to help you now deal with your heart.
yuko anapatikana kukusaidia wewe upambane na moyo wako.
We have learned how corrupt our hearts are.
Tumejifunza jinsi mioyo yetu ni ya kifisadi.
In fact, for me, I've realized
Hata hivyo kwangu mimi nimegundua
95% of my trouble,
95% ya shida zangu inatoka moyoni mwangu.
it comes from my heart. I don't know about you.
Sijui kuhusu wewe, lakini mimi nimeelewa
But for me, I've realized I seriously need the mighty Holy Spirit.
ninamhitaji Roho Mtakatifu zaidi, kwa sababu
Because the role of the mighty Holy Spirit,
kazi au jukumu la Roho Mtakatifu tulijifunza wakati uliopita ya kwamba nambari ya kwanza,
we learned last time that number one, he will reveal to you the Messiah.
ataweza kukufunulia zaidi kumhusu Masihi,
And when he's revealing to you the Messiah, he will reveal to you the holiness of the Messiah.
na anapokufunulia Masihi atakufunulia utakatifu wa Masihi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
It is until you know that Christ is holy,
Ni hadi wakati utakapojua kwamba Kristo ni mtakatifu,
then you can realize how sinful you are.
basi unaweza gundua jinsi ulivyo mwenye dhambi.
That is the role of the mighty Holy Spirit.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu mkuu, kukufunulia dhambi zako, dhambi zako.
Revealing to you thy sins, your own sins.